Kuota ndoto unafanya tendo la ndoa na mtu unayemjua au usiyemjua, maana yake ni nini? Nikisema maana yake ni nini, pia natafuta kujua lengo ni nini. Tuko pamoja? Kwa sababu lengo la yule anayeleta ndoto hiyo ndilo linaloleta maana ya ndoto. Tuko pamoja? Lengo lake nini? Na mimi nitakupa malengo kama si 7 au 8 hivi, kwamba kwa nini ndoto inaotwa. Alafu baada ya kuonyesha hayo malengo, nikimaliza nitaeleza kipengele cha nini kifanyike. Bwana asifiwe sana. Nini kifanyike? Lengo la kwanza, unapoona ndoto adui analeta ndoto hiyo ya tendo la ndoa, lengo la kwanza ni kukuondoa kwenye agano na Mungu. Kwa lugha nyingine, kukuondoa kwenye mahusiano yako na Mungu. Kwa lugha nyingine ni kutafuta kudhorofisha mahusiano yako na Mungu. Kwa muda ambao nimekaa katika utumishi, hasa kwenye kupokea kesi za tendo la ndoa, mtu ambaye anaota ndoto anafanya ngono kwenye ndoto, asilimia zaidi ya 99.9999 watu wote ambao nimekutana nao walipoota hizo ndoto, moja kitu ambacho wanakutana nacho kama madhara, wana struggle sana, wanahangaika sana kutengeneza mahusiano na Mungu, kwa sababu kuna vitu vinaondolewa ndani yao, kuna vitu vinaondolewa ambao vile vikiondolewa, moja ya kitu ambacho kinaathiriwa ni ushirika wako na Mungu unaanza kudhoofika. Kwa sababu yule pepo ambaye nilieleza mwanzo kimaandiko, anapokuja kwako kutaka ashiriki tendo la ndoa na wewe au ashiriki ngono na wewe, hatafuti tu kwa maana labda amekuonea huruma, hilo jambo wewe ulifanyegi au labda hulipategi duniani. Kwa hajakuja hapo kama msamaria mwema, amekuja hapo kutimiza mission. Lakini mlango utakaotumiwa moja ni huo, kwa sababu mlango wa dhambi ya uzinzi nilikwambia ni mlango, naweza nikashawishika, ni mlango namba 1 ulio mkubwa kwenye kufungulia vitu vingi vya uharibifu kutoka ufalme wa giza, na ni mlango ambao wanautumia. Ndio maana Biblia inasema wazi kabisa, dhambi zote unaweza kufanya ziko nje ya mwili, lakini dhambi ya uzinzi ni ndani ya mwili. Na ndio maana hiyo dhambi Biblia inasema afanyaye hiyo dhambi anakuwa mwili mmoja na kahaba. Unajua tafsiri yake nini? Manake unajiattach kwa level ambayo identity yote ya pepo, identity yote ya kingdom ya giza inakuwa ndani yako. Unaanza kuwaza kama wao, unafikiri kama wao, unaongea kama wao, unaamua kama wao, unafanya vitu kama wao. Kila kitu unachokifanya kinaenda sambamba na identity yao. Na ndio maana ni vigumu sana kusoma Biblia ukiwa katika hiyo kitu. Haleluya. Haleluya. Ghafla ndani yako ile appetite ya ibada inaanza kupotea. Nimekutana na watu namna hiyo wanahangaika mno. Wanahangaika mno. Nimekutana mwingine ambao hali ikawa ni mbaya zaidi, anamchukia Mungu, anatamani hata kufanya makufuru. Yaani ukimuuliza nini kimetokea, hana maelezo, anasema tu namchukia Mungu. Unavomtraki kuanza kumuinterview, kumuuliza, akwambia ndoto ninazoota usiku nafanya tendo la ndoa mara nyingi sana. Lakini nilipoanza tu kuota hizo ndoto, ndani yangu imetokea tu hali ya kumchukia Mungu. Maana yake mahusiano yake na Mungu anaanza kuathiriwa. Mdogo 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 anaanza kujiengua na keep distance na Mungu. Lakini hiyo mbegu ilipandiwa kwenye tendo la ndoa, kwenye ngono, kwenye ndoto. Tuko pamoja? Na nilikueleza ngono inayofanyika kwenye ndoto ukiwa umelala inaitwa ni ngono ya ulimwengu wa roho. Hiyo ngono madhara yake, umeelewa? Madhara yake ni 100% yanafanana na mtu anayefanya ngono kwa namna ya mwili physically. Swala tu ni ulimwengu tu ampishana, lakini madhara ni yale yale. Sasa sisi kama watoto wa Mungu lazima tuwe very smart, kwamba sasa lazima tufunge pia huo mlango wa ulimwengu wa roho, kama vile ulimwengu wa mwili ulivyoweka mgomo ya kwamba sitaruhusu mwanaume yeyote achezee mwili wangu nisiyemjua, asiye na uhalali kwangu, except ni yule mme wangu niliye naye au ni yule mme wangu natarajia kuolewa naye baadaye. The same applies kwa mwanaume au na vijana. Nje ya kwamba umeweka msimamo ya kwamba sitaruhusu binti yoyote aguse mwili wangu, sitaruhusu mwanaume yoyote Mwanamke yeyote aguse mwili wangu isipokuwa ni yule ambaye ninaye kwenye ndoa nimemoa, au yule natarajia kumwoa baadaye. Huo msimamo unatakiwa kuuendeleza mpaka rohoni. And very possible, inawezekanika. Adui anajitutumua sana, adui anapata kiburi kwa sababu wana wa Mungu hawana ufahamu. Na ndio maana nimetumwa hapa kuja kupa ufahamu, ili majivuno na matukuzo ya shetani anaojipatia mavuno kwamba angalia watu wako, anajifanya na goma goma hapa, subiri alale tu. Ni kama vile kwa Ayubu, sina mzinga zinga, subiri nichukue mali yake. Huyu kwa sababu ya ABC, ana sababu nyingi sana, subiri alale. Alafu akilala, unaona, hana nguvu tena. Yale ni maneno tu ya mchana, lakini mbona hana power, anamuingilia, anafanya kitu. Anatengeneza majivuno na makufuru mbele za Mungu. Adui, haiwezekaniki katika jina la Yesu. Lazima tuublock huo mlango. Lakini nakueleza kwanza madhara ili ujue. Kwa anatafuta kitu cha kwanza ambacho ni cha muhimu sana katika imani yako. Anatafuta imani, anatafuta kuondoa kitu ndani yako. Haleluya. Jambo la pili, lengo la pili. Lengo la pili, kupanda mbegu ya uzinzi. Kupanda mbegu ya uzinzi ndio mission mojawapo iliyo kubwa ya ufalme wa giza katika ndoto za namna hiyo. Kupanda mbegu ya uzinzi. Nimekutana na watu wote ambao wameota ndoto ya kufanya ngono kwenye ndoto, wana aina moja ya matokeo hasa haya ninayokueleza. Ni vigumu sana kumkuta mtu anaota ndoto anafanya ngono na ndani yake hana spirit ya tamaa. Ni vigumu sana kumkuta mtu ambaye hana, hamna. Kwa hiyo asilimia zaidi ya 100, naongea hivi kwa ujasiri kwa sababu najua nimekutana na vitu, asilimia zaidi ya 100. Kwa hiyo manake asilimia ya wote wanaota ndoto za namna hizo, hasa ile mara kwa mara, mara kwa mara, mara kwa mara, asilimia wote wana changamoto ya kuwaka tamaa ndani yao. Wana changamoto ya kuwaka tamaa ndani yao sana. Wana changamoto ya uzinzi, wana changamoto ya uasherati, asilimia kubwa wote. Lakini ukitrace, kwa sababu kwa namna nje unaona mtu tu anawaka tamaa, anatamani wanaume, anatamani wanawake, anafanya hicho kitu, unaweza usijue, lakini ukitrace back ukimuuliza utagundua kwamba hiyo mbegu ilipandiwa kwenye ndoto. Kwa mfano, adui yuko very smart sana. Akiona wewe amekosa kufanya tendo la ndoa, anakuletea picha, unaona, unaota ndoto, unaona wanyama wanashirikiana, wanajamiiana mbele yako. Nimekutana kitu watu wengi sana, aidha ni paka au ni mbwa au ni ng'ombe au ni watu. Anasema naona watu wanajamiana. Baada ya kuona yeye wakimwataki, wamefeli. Kwa wanatumia plan B huko kwenye ndoto, wanamletea event, wanamwona mwanaume anapita yuko mbele pale na mwanamke, wanashirikiana, ni kama anaangalia movies, au mbwa wanashirikiana lile tendo. The more anavyoangalia hivyo, ndani yake anasikia kuwaka tamaa, kwa sababu kumfuata yeye direct imegoma, kwa anamletea picha ile event mbele yake, na ile kitu inaleta matokeo makubwa sana kwenye kingdom ya giza. Wengi wamepandiwa hiyo roho kupitia hicho kitu. Kwa mfano, ilikuwa mwaka fulani, sitaki kutaja hicho chuo, nilikuwa nafundisha hiyo somo la ndoto. Baada ya kumaliza akanifuata binti mmoja. Binti yule ni mzuri kwa umbo na kwa sura, kisema lugha unaelewa eh? Akanifuata akasema, mtumishi, nategemea, alikuwa anaita brother Lugano, na sio utanisaidia hili jambo. Sema shida ni nini? Nasema mtumishi, nimeteseka kwa muda mrefu sana. Mara nyingi naota ndoto. Hizi ndoto zimefululiza. Mimi inatokea kwangu mara nyingi, lakini wakiona siku nyingine yule mtu amefeli, yani kwenye ndoto kule kutoka hiyo part 1 kuja part 2, huko kwenye ndoto naletewa mnyama wanajamiiana, wanadamu wanakaa mbele yangu wanajamiiana. Siku leo kuamkia, kutoka jana kuamkia leo, nimeona watu kwa muda mrefu, yani kama nusu saa moja, nashuhudia tu, naona watu wanajamiiana, wako wengi sana wanajamiiana kwa namna mbalimbali na staili mbalimbali, kwa namna ambavyo mtumishi, ni jioni hiyo sasa, leo ni jioni, anasema kilichomtokea usiku. Anasema mtumishi, niseme ukweli mpenzi wa Mungu, nimeamka asubuhi kule nani hostel, nimehangaika, nimetoka, nikwambie ukweli, nimeenda kumtafuta kijana mahali na nimemlipa hela ili afanye tendo la ndoa na mimi.
Lakini kwa nini? Kuna mahali imewashiwa hicho kitu ndani. Ameenda fikiria, binti anaenda kumlipa kijana wa bodaboda, kumpa hela, yani alale na yeye. Sio tena swala kijana kumfuata wa kike, wa kike anamfuata wa kiume na anamlipa hela ili afanye tendo la ndoa naye, kwa sababu yani anasikia kama moto na babua. Yani kama vile unasikia moto, himizo wa kuchapa injili, yani kuna himizo pia la ufalme wa giza la kufanya tendo la ndoa. Anasema napo haikutosha, akamaliza naye akaishiwa nguvu, nikamtafuta mwingine tena. Kwa hiyo nikatafuta vijana kama watatu kwa muda mmoja. Huyo ni shetani anachofanya hiyo kazi. Ashindwe kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa unaona hiyo kitu anavyopanda ndani ya watu, hicho kitu anapanda mbegu. Na ndio maana jana nikasema, kwa mfano watoto wengi walio wenu msiwaangalie tu kwa maana vipi unasikiaje, uko vizuri, ni moja ya swala muhimu, lakini pia muulize umeota nini usiku wa leo. Na kama ameanza kuota hizo ndoto, usipofanya haraka huduma ya kwanza usipompa huyo mtoto, mbele ya safari sio kwako. Lakini lengo la tatu ni kuharibu ndoa. Ndoa zimeharibika nyingi sana kwa sababu ya hili tendo, kwa sababu ya ndoto hizi. Mtu mmoja, nafikiri ni zaidi ya mmoja, ameeleza kesi za aina moja hasa kwa wanawake. Anasema, mtumishi, yani kila ninapomaliza ile MP yangu, kawaida yangu ya mwanamke, yani nikimaliza tu, nikifunga macho tu, hata kama ikiwa mchana nimemaliza, nitatengenezewa huo usingizi nilale tu kwa lazima. Nikilala tu, jamaa anakuja kwenye ndoto. Lazima awe wa kwanza kushirikiana na mimi tendo la ndoa kabla mume wangu. Kwa hiyo kila ninapomaliza mzunguko wangu, wa kwanza lazima awe ni yule jini mahaba. Anasema, mtumishi, huwezi kuamini kiasi kwamba moyo wangu unampenda kuliko mwanaume ninao wa mwilini, kwa namna ambavyo mume wangu namwona tu kama ni kaka hivi. Sina hamu kufanya jambo lolote kwake la kindoa, sihitaji. Lakini kuna wakati huwa narudi namuonea huruma kwamba mkaka wa watu najua anapata shida, yeye ni mwaminifu, hana shida yote na ananipenda. Anasema mtumishi, amenunulia gari la thamani, na anasema hata hilo kama umelichoka nitakununulia gari lingine la thamani. Ananihudumia kila kitu, lakini inapofika kwenye ile eneo, I hate him, namchukia kupita maelezo. Hivi ninavyoongea saa hizi unaenda ni mwaka wa, alifanya mwaka wa pili sijui, sijaruhusu kushirikiana naye tendo la ndoa hata mara moja. Najaribu kumuimagine huyo mwanaume. Najaribu kumuimagine huyo mwanaume. Hali yake ikoje? Mwingine kutana naye alikuwa mkoa fulani, akaja binti, ni sachi binti kwa maana ya mwili wake, lakini ni mama. Anasema amenifuata mtumishi wa Mungu, ninaomba unisaidie, sielewi unafanyeje. Sema shida ni nini? Akasema saizi mwaka wa nne, yani mme wangu siruhusu. Yani hata kwa lazima sisikii. Sio kwamba mimi labda natoka nje ya ndoa, mimi sitoki nje ya ndoa kwa maana ya mwili. Sifanye mtu, lakini mwenyewe sisikii tu. Yaani akiniona, nikimuona mlangoni ninamchukia kiasi kwamba natamani hata kwenda kujificha ndani. Namchukia kupita maelezo. Shida ni nini? Sema hivyo tu. Yaani namchukia. Nimefanyiwa maombi mtumishi, hamnaga hichi kitu. Kwa hiyo nikamuuliza shida ni nini? Huyo mume wako labda anakuzima. Yaani yule mbaba ninamuonea mpaka huruma muda fulani. Hana shida, ananitunza, ananiheshimu, ananipa kila kitu. Lakini hapa na yeye kwa sababu ameokoka anasema hata kama hautaki kushirikiana na mimi, lakini bado mimi nitakuwa mwaminifu kwa Mungu. Najua tu kuna siku atakufungua. Yule mbaba nilimshangaza, hata kama sijamuona, moyo wangu ulitakasika sana niliposikia habari hiyo kwake. Japo inahitaji msuli mkubwa sana. Nikaanza kumuuliza, kwani ndoto gani ambazo huwa unaotaga? Akasema, mtumishi, kusema ukweli, mpenzi wa Mungu, kwa sababu nimeamua kuja hapa nieleze, ndoto ambazo unaota kila wakati ni kufanya tendo la ndoa na mwanaume. Kwa namna ambavyo akaongea neno gumu ambalo nilishangaa sana, kwamba mwanadamu anaweza kufikia kuwaza hivyo, kwamba yani kama Mungu angeweza, yani huyo ambaye ananitokea angeweza kunichukua mwilini hapa, si ndio? Nikaenda kuishi naye huko ambako anakoishi, ingekuwa ni nzuri sana. Alivyoongea tu akasema hapa sihitaji kumuhoji tena, hapa ni maombi tu yatamuhoji.
Nikambandikia mkono, mapepo akaanza kulipuka. Sema hatutaki afanye ile tendo, kwa sababu hii ndoa inatutesa sana ulimwengu wa roho, kwa sababu inaonyesha ile korabo ya ndoa imekuwa ni threat, imekuwa ni mwiba ufalme wa giza, kwa sababu wanaomba sana, wanashirikiana sana. Hasa njia pekee ya kuwa separate, alipoanza hayo mapepo kumuingilia, ule muunganiko wa kuomba pamoja ukapotea. Hawezi tena kuomba pamoja. Hatutaki, kwa sababu wakiendelea kukaa pamoja, kufanya ile tendo la ndoa, muunganiko mkubwa, wakiomba wameharibu kazi zetu sana. Kwa hiyo tumeweka hichi kitu. Nikafanya maombi, fanya maombi, fanya maombi, fanya maombi, fanya maombi. Yule mtu akafunguliwa. Nikasema sasa leo ukienda nyumbani kaanzeni kufanya ibada. Kaimbeni wimbo wa tenzi 12, 58, 55. Umeelewa lugha hiyo, si ndio? Kafanyeni ibada mkafurahia maisha yenu. Anasema kwanza ikatokea hamu, akasema Mungu wa Israeli. Yaani akaanza kulia kumuonea huruma mume wake. Yaani kama ufahamu umerudi. Kwa sababu ilikuwa ni siku ya 3, sema na siku 8. Sema kesho utanipa jibu. Akanifuata kesho. Sema mtumishi, Bwana amejibu, mambo ni mazuri. Sitaka, yani imefika wakati amemng'ang'ania mume wake, hataki aende kazini, habaki tu ndani nyumba, hata kama afanye jambo lolote, habaki tu awe anamtazama tu hivi. Akasema hizi ni habari njema. Mpaka namaliza, yule mume wake akaja, sema Mungu akubariki mtumishi. Kwa kweli kifungo imenitesa muda mrefu sana. Sasa tunaishi maisha kama paradiso. Mambo anaenda, ibada zinaenda, kusifu na kuabudu, mambo yako vizuri. Mwingine akanipigia simu, mwanamke ananiambia mtumishi, sijajua maana yake nini. Sisi labda utaratibu wetu labda kuanzia saa ngapi usiku wa manane tunafanya hilo jambo. Lakini ratiba zote hazijai kufanikiwa. Kwani kwa sababu nikilala tu mimi, yani ni kama yule pepo anajua kwamba muda tutafanya, ananiingilia. Akiniingilia, hamu ya kufanya tendo la ndoa sihitaji kwa mume wangu. Sihitaji chochote kile. Sasa kibaya zaidi, sihitaji kufanya tendo la ndoa, lakini mwanaume anataka mtoto. Si tu yeye, na mimi mwenyewe nahitaji mtoto. Lakini napofika muda huo hata mwenyewe sihitaji. Umeelewa hiyo hesabu? Yaani wote anataka mtoto na hawana mtoto, lakini huwezi kumpata mtoto bila kupita kwenye huo mchakato, si ndio? Inapofika muda mchakato, mwanamke hataki. Inapofika asubuhi anataka mtoto. Na hii imetokea pia kwa wanaume pia. Kwa sababu naye pia anaota ndoto hiyo mara nyingi sana. Ikifika muda wa ile ibada hana nguvu ya kufanya hilo jambo. Kuna kijana mwingine imefika muda wa kuoa, kumbe kijana nyuma hapo alikuwa anafanya tendo la ndoa kwenye ndoto sana, ngono sana. Sasa yale mapepo yamekasirika, kwa nini ameenda kuoa? Kilichofanya ni kwamba akiwa ndo siku hiyo ya harusi, yupo saluni, ameshamaliza kunyoa vizuri, hasa sasa ngoja niende toilet. Kufika kule mfumo wake wa uzazi haupo, yani haupo, yani yuko flat. Na sio kwamba haupo, ila kuna mazingira yametengenezwa hapa ili kuzuiwa asifunge, kwa sababu huyu yupo kwenye ndoa nyingine ya ulimwengu wa roho. Kwa hiyo sasa, kwa sababu ameendelea kuforce na kuforce na kuforce kwamba naenda hivyo hivyo, unajua kuna ile ndani kuna kataa, lakini mwili unaokokota hivyo, twende twende, naenda, najua ndani hakutaki, twende. Kwa hiyo kijana amechanganyikiwa. Binti ameingia kanisani, kwa maana huko ofisini kwa mchungaji, kijana atokei. Kaitwa pale kuanza kuombea, mapepo kuanza kulipuka. Hatutaki, hatutaki, hatutaki. Ndio maana tumechukua mfumo wake wa uzazi. Hatutaki. Huyu ni mme wetu, huyu ni mme wetu, huyu mme, tumeanza mahusiano naye muda mrefu tangu shule ya msingi. Ni mme wetu, ni mme, hatutaki. Unajua sasa mitume ambao tuna hasira ya Mungu. Fumba na kufumbua, akaenda toilet akaona mfumo wake upo. Akaenda, hakuwa na amani, lakini moyoni mwake tukio lilifana sana, lakini tulishangaa sana. Mimi binafsi nilikuwa napigwa butwa na shangaa, hii ndio nini katika dunia hii? Kumbe shetani anatafuta maisha yake, hataki aingie kwenye ndoa ya mwili, kwa sababu ile ndoa ya rohoni imekamatwa tayari. Bwana asifiwe sana. Kwa mfano sasa, kwa mfano hii pia imetapakaa pia sasa kwa wanaume wengi sana ambao wanaota ndoto za namna hizo. Wakifika kwa mke wake aliye halisi wa halali, hana uwezo, ile nguvu ya uwezo kufanya. Akienda kwa mwanamke wa nje anafanya. Si mmekusikia kitu eh? Yaani akiwa kwa mke wake halisi hana power, hana hamu.
Mwingine anakuambia tu, mke wangu simona, sina uwezo, hana nguvu. Anashangaa maana yake, lakini anasema akienda. Sasa wewe nimekutana na huyu mwanaume ndo ananiambia, lakini mtumishi, ikalazimu kuwa hapa kwenda nje. Nikienda nje, yani sina shida yote, na perform vizuri. Maana yake adui anatafuta kumega hiyo ndoa kwa staili, kwa sababu huyo mwanamke asipokuwa na neema ya Mungu anatoka naye nje. Anasema nimechoka. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Jambo lingine, lengo lingine la hii ndoto ni kupanda au kuweka roho ya kukataliwa. Katika kipindi ambacho nimefanya maombi, nimeombea mabinti wengi wasiolewa na vijana wasiooa kwenye deliverance, asilimia zaidi ya 80 plus mpaka 90 wana kesi inayofanana. 80 mpaka 90. Kwa maana hii, asilimia kubwa ya mabinti wengi ambao mahusiano yao wanaanzisha na vunjika, wanaanzisha na vunjika, wanaanzisha na vunjika, inaweza ikawa ni upande wa kijana ndo kisababishi au upande wa binti ndo kisababishi. Na kati ya hao wawili, achana sababu zingine, amen, kuna sababu hii iko very strong na inasababisha kuseparate ndoa za watu wengi sana, mahusiano ya watu wengi sana. Mara nyingi kwa sababu wengi wanafanya ngono kwenye ndoto, na ile miungu, yale mapepo, kwa sababu hiyo yanaona wivu, kwa yanakisha kila mahusiano yanavunjika. Nimekutana na kesi ya binti ambaye ameanzisha mahusiano, kila anaanzisha mahusiano na kijana wa kiume anakufa. Vijana zaidi ya watano wamekufa kwake. Unajua kibinadamu unaweza kushtuka kwamba nina gundu si ndio? Au na kitu gani? Kwa nini kila kijana anaanzisha naye anakufa, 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 anakufa? Mpaka sasa ikaenea ya kwamba yule binti kama unataka ufe, kaanzisha mahusiano naye. Kwa vijana wakawa wanamuogopa. Nikiwa nafanya maombi na namuombea, mapepo kalipuka mkia wazi kabisa kwamba ni sisi tunaua. Huyu ni mke wetu, tunampenda. Hatutaki mwanadamu yoyote aingie mahusiano na binti. Akijaribu tunamuua. Ukimtazama yule binti hana kasoro yoyote ya umbo na sura. Nikisema lugha unaelewa? Umbo na sura, chini mpaka juu, muonekano wa aina yoyote, hana kasoro yote. Ni mzuri kupita maelezo, lakini hakuna kuolewa. Hakuna kuolewa. Sasa katika mazingira baada ya kufanya maombi, mapepo anapiga kelele, hatutaki, hatutaki. Kwa nini tunatoa? Hatutaki, hatutaki. Lakini baada hapo yakaondoka. Yule binti akawa huru. Haikuchukua muda mrefu, yule binti akaolewa. Lakini baada ya kufungulia nikamuuliza swali, usiku unataka ndoto gani? Ni yale yale. Anasema, mtumishi, mimi nimevishwa mpaka pete, nimefunga mpaka ndoa, na nina watoto ulimwengu wa roho wengi wasiohesabika, kwa sababu namna ya ulimwengu wa roho unavyozaa sio kama namna ya mwili. Lakini kwenye mimba moja unaweza kuzaa watoto mpaka wa 20, 5, 30. Anasema kule nina watoto wengi. Kwa hiyo ikaanza lazima kuanza kufanya maombi, kuchomoa hizo pete, kuvua na kuvunja hizo maagano, kuvunja hayo maagano, lakini pia kuua hao watoto ambao wamezaa huko, kuua wote na kuachia uhusiano awe free. Sasa na maisha yake mazuri. Na rafiki yangu mimi ambaye namfahamu, na uwezo mkubwa sana darasani, na cheo kubwa, lakini kwenye ndoa kila mwanamke anaanzisha naye mahusiano, wanaenda, akishatoa mali tu binti anaacha, hataki, anarudi, anaanzisha mahusiano mwingine, akifika anatoa mali, binti amtaki, akienda mahali pengine akifanya mpaka mahusiano zaidi ya 6. Alafu sasa yeye sasa kwa sababu si ana hela, anasamehe tu mali, achana nazo mali, hizo mali achana nazo, atafuta mwanamke mwingine, ana hivyo amtaki. Akaniambia, brother Lugano, nina shida gani? Akawa amefunga safari kuja mpaka mahali nilipo. Tuna shida gani? Kaanza kumsikiliza. Hebu nieleze habari ya ndoto unazotaga. Akanieleza, yani mtumishi, yani ikishindikanika usiku wa leo, usiku huo nisipoota ndoto, asubuhi lazima nifanye masturbation. Nikifeli, yani nikiona hiyo kitu, kila siku lazima nifanye masturbation. Ikitokea usiku sijafanya tendo la ndoa, ngono na huyo mtu, huyo mwanamke. Tena nafanya nikiwa baharini, fanya baharini nikiwa mtoni, ndani ya maji, hiyo mali ni spirit hizo. Nikiwa mahali fulani nataja nikifanya hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo sema ndio hiyo.
Kwa mujibu wa swali lako nimekujibu hivyo. Nikasema hii ndio tatizo lipo. Hizo spirit hazihitaji wewe uoe. Kwa tukaanza kuomba. Sasa yule nikapewa mwongozo kwamba kwa sababu umefika nyumbani hapa, una siku ngapi? Na wiki moja. Sema hii wiki hakuna kula wala kunywa. Unafunga. Unafunga. Utakuwa unatumia tu uji kikombe kimoja, unafunga. Unafunga. Kwa sababu kufunga ni kudedicate mwili wako, ni kutoa mwili wako katika baraza la Mungu. Kama unaweza kuanza kufunga, mimi namsupport kuomba. Baada ya hapo akasema sasa una binti gani ambao kwenye mahusiano ambao umeanza umepropose? Kamtajia binti fulani yuko kazi si fulani, sema hamna shida. Kaanzisha naye mahusiano. Umejidhihirisha ni Mungu, sema yeye ni Mungu. Sawa. Maana tuulize swali, si ndio? Maana mke mwema toka kwa Bwana, si ndio? Ni Mungu, ni Mungu. Sema hamna shida. Kaanzisha. Baada ya hapo sasa mpaka leo na maisha mazuri mwenye ndoa safi. Lakini unaona hizo roho zinavyoweka vikwazo. Haleluya.